Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni picha ya pamoja. Jana niweza kukuletea video, leo nimekuletea video. Hizi ni picha ambazo bwana zimeweza kupostiwa hapo. Huyu anasema kwamba usikute hapa Tanasha pamoja na Zari walikuwa wanaoneshana matatizo ya bwana wao. Haya bwana, huyu akaja akasema pia kwamba kiukweli jamani, sijawahi kuona mganda mbaya kama Zari Boss Lady. Huyu akaja akasema pia kwamba huyo mzee ko sio mbaya jamani. Anasema kwamba yani walivyokaa kama Tanasha Donna Oketch na mama yake. Huyu akaja akasema pia kwamba jamani, huyo Zari ana ubaya gani? Huyu akaja akasema kwamba wewe hujamuona live ni mzuri, hata picha zake tuulize sisi tunaomuonaga live, achana na picha zake. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu bibi kizee sura imemchoka jamani. Kasa kwamba but Zari is younger than you. Anasema kwamba she looks younger. Anasema kwamba and she is so beautiful and sexy than your Zuchu. Yeye akaja akasema kwamba omba Allah akupe huo umri kama unaona ni mzee. Yeye akaja akasema nenda ujinyonge basi kama umetumia kwamba kama umeumia sawa, kwamba kwani kuzeeka ni dhambi? Kwa sababu kwamba mwambie ukweli, wacha kudanga, kwamba mwambie ukweli aache kudanga watu kwamba mwambie ukweli, wacha kudanganya watu. Wewe kenge, nani yuko sexy, Zari ama nani? Sasa kwamba unaongea utopolo wewe. Kwa sababu kwamba mimi nahisi Diamond Platnumz alirogwa sio bure, yani kuwacha hivi vyuma. Yakaja akasema pia kwamba acheni umbea jamani, sawa kwamba ulimpeleka wewe huko kudanga. Yakaja akasema pia kwamba sasa Diamond Platnumz anatakaga nini tena jamani? Yakaja akasema pia kwamba walikuwa wanajifananisha na Zuchu, wanajiuliza wakampendea nini? Kwamba walikuwa wanajifananisha na Zuchu, wanajiuliza kampendea nini? Walikuwa wanajifananisha na Zuchu. Okay, sawa. Kwamba Zari Boss Lady pamoja na Tanasha walikuwa wanajifananisha na Zuchu. Wanasema mbona sisi jamani ni wazuri kuliko hata Zuchu. Huyu Zuchu alipendewa nini? Kwa sababu kwamba Zari haya bwana, kwamba Zari ni mbaya, Utazania kajipaka eti Tanasha ni mzuri sana. Kwa sababu kwamba Zari kabadilika sana. Sijui nani alimwambia atengeneze sura. Kiukweli sasa hivi sura ya Zari haina ushirikiano tena. Yakaja akasema best mamas in town, kwa sababu kwamba yani hapo anakuonesha message ya Hamisa Mobetto aliyomuomba wawe marafiki. Okay, kwamba Tanasha Donna Oketch anamuonesha Zari Boss Lady message ya Hamisa Mobetto. Hamisa aliyokuwa anamuomba wawe marafiki. Kwa sababu kwamba Tanasha anaonesha mjengo aliyopangiwa na Simba. Yakaja akasema pia kwamba jamani, anasema kwamba bwana wa hao ni nani jamani? Anasema kwamba huyu akaja akasema kwamba hayawahusu jamani. Yakaja akasema hamna pengine walikuwa wanaoneshana picha za Zuchu. Kwamba hamna pengine walikuwa wanaoneshana picha za Zuchu. Sawa kwamba wanacheki jinsi ambavyo atakavyoachwa vibaya. Wanajifananisha wao na Kazuchu na zile nywele zake alizoweka hivi karibuni. Nywele zinawaka kama umeme wa Dawasco. Yakaja akasema kwamba kuna comment zinaandikwa kumlaumu Diamond Platnumz zinawashangaa sana, mnakuwa wageni katika mapenzi. Labda niwakumbushe tu kama hamjui, mkiwa wapenzi mnapaswa kuelewana kwa kila kitu. Yakaja akasema Zuchu anasemwa hapo kwa sasa kwamba stars I like the way mwanaume alivyo waunganisha. Kwa sasa kwamba ona anavoringa na di wetu wakati sisi ni muda tumekuwa naye. Anasema kwamba na tuna watoto naye. Okay, so hapa huyu hapa anajaribu kukopi maongezi wanamsema Zuchu sijui kwamba eti ona anavolinga na di wetu wakati sisi muda tu tumekuwa naye na tuna watoto naye. Mwingine akaja akasema pia kwamba kumbe ako anasema kwamba kambea hako kameanza kusimulia mambo ya kaka. Kamba bwana Katanasha Donna Oketch ni kambea kameanza kusimulia mambo ya Diamond Platnumz.
Yakaja akasema mawifi mna midomo, kwa sababu kwamba hawa wanaitwa planned co-wives with planned kid, wamependeza wenyewe, kwa sababu kwamba maybe co baby mama since no one was ever married. Yakaja akasema pia kwamba Diamond Platnumz atakufa kifo kibaya sana, kitendo cha hawa watu kuungana ili anasema kwamba si hali ya kawaida kabisa. Kama wanawake waliongea na shetani live, nini kingine wanashindwa? Akaja akasema kumbe Diamond Platnumz mliwahi kuoa na mjaniambia. Akaja akasema kwamba Tanasha ni mrembo mashallah, kwa sababu kwamba kwa nini wasiwe pamoja? Ukiangalia wamezaliwa kwamba ukiangalia wamezaliwa mwenye, kwamba ukiangalia umezaliwa mwenyewe na utakufa mwenyewe. Anasema kwamba utaishi karibu, kwamba utaishi kabrini mwenyewe. Sasa chuki za nini? Mimi ninafurahia kuona wakiwa pamoja, maisha yaendelee. Ila kwa sababu kwamba ila Tanasha ni mrembo, kwa sababu kwamba hapo anasema Zuchu jamani. Akaja akasema kwamba wanaoneshana SMS za Diamond Platnumz anazowabembelezaga. Akaja akasema pia kwamba wazuri wenyewe, kwa sababu kwamba yani Zari ndo matroni wa masururu, kwamba matroni wa msururu wa mademu wa Chibu wote kawateka. Akaja akasema pia kwamba kumekucha, Zuchu mwanangu, kaa kwa kutulia, acha urafiki wa Zazi Boss Lady utarogwa. Anasema kwamba hakuna rafiki hapo. Akaja akasema tafuta pesa wewe. Sasa kwamba maumivu ya kutembea na bwana mmoja sio makali kama pesa unayo. Sema kwamba wanawake wanaliaga na shida nyingi. So hapa anasema kwamba cha msingi ni kuwa na pesa. Hapo ndipo hutasikia maumivu ya kushare bwana, lakini kama usipokuwa na pesa basi maumivu yanakuwaga ni makali sana. Maumivu yanakuwaga ni makali sana. Kwa sababu kwamba hapo Zuchu atakuwa anasemwa jamani.